Inua tu mikono yako juu, mwambie Bwana asante kwa ibada hii. Bwana ukaweza kutawala, ukaweza kunena na maisha yangu. Sitaki kusalia vile niliingia. Tenda jambo jipya ndani mwangu Baba. Wacha kuwe na minuko ndani mwangu katika jina la Yesu. Bwana ujitukuze hata kupitia neno lako Jehova. Umelituma ili likaweza kutuondoa katika kuangamia. Umelituma ili liweze kuinua nafsi zetu siku ya leo. Wewe utatuinua Mfalme, na katika sifa Bwana wewe uketie katika sifa zetu. Utajitukuza Bwana, utajidhihirisha Mfalme, utachukua utukufu siku ya leo mahali hapa kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Thank you Lord, we give you praise. Hakuna mwingine kama wewe. Tunamshukuru Bwana kwa sababu ametenda, yeye ni mwaminifu. Bwana asante kwa sababu umetukumbuka, umetutendea. Asubuhi ya leo mioyo zetu zimejaa sifa ambayo tunaleta mbele zako, sababu hakuna mwingine ametutetea, ametutendea, ametusaidia. Hata kuwa hapa ni muujiza mkubwa asubuhi ya leo. Mioyo zetu, vinywa vyetu vimejaa sifa Baba, tunaleta mbele zako asubuhi ya leo. Tunaomba Bwana ukaweza kuzipokea sifa zetu asubuhi ya leo. Tunaomba Baba ukaweza kuzipokea sifa zetu asubuhi ya leo. Tunaomba Baba ukaweza kupokea sifa zetu asubuhi ya leo. Tunaomba Baba ukaweza kupokea utukufu asubuhi ya leo. Pokea sifa zetu Bwana, pokea sifa zetu asubuhi ya leo. Pokea sifa zetu Baba. Katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Bwana asifiwe. Salamia watu sita, wakaribishe kwa ibada ya asubuhi ya leo. Mwambie Bwana anawapenda sana na amekusudia kutenda jambo jipya.
God bless you. God bless you. Amen. Amen. God loves you. Wow, thank you.
Welcome. Welcome, Mama.
Amen. Bwana asifiwe. Unamsmailia kidogo, ametoka nyumbani hajapata ka smile. So umsmailie asikie vizuri. Asikie ako ndani ya nyumba ya Mungu, mahali ambapo unamsmailia kidogo, at least anakuwa na matumaini. Kwa sababu hapa kuna mambo mazuri. Hata kama ulikuja aje, hapa kuna mambo mazuri. Na hapa kuna baraka, kuna furaha, kuna kila kitu ambacho tunahitaji, si ndio?
Hallelujah.
Eh? Yes. Kama umefanya hivyo, make sure unakaa kiti cha mbele. Usikae nyuma, songa mbele, songa mbele, wenye wanakuja wapate nafasi huko nyuma. Tumebarikiwa katika jina la Yesu. Nataka tu tuinue mikono zetu tumpigie Bwana Yesu makofi mazuri, tukimwambia Baba asante, tukimsifu kwa furaha na nyuso zenye zinatabasamu mbele za Bwana asubuhi ya leo. Hallelujah! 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 Asante Bwana, asante Bwana. Hey Baba, hey Baba, hey Baba, pokea sifa.
We Baba, we Baba, we Baba, pokea
Sifa, hey Baba, hey Baba, hey Baba, pokea sifa. Aya, mikono juu kwa Yesu, piga makofi tena. Makofi. Makofi kwa Yesu. Makofi. Hey, makofi. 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 Oh, hey Baba, hey Baba, Baba pokea sifa. Umetenda siyowezekana, Baba pokea sifa. Umeinua nafsi zetu, Baba pokea sifa. Umetuponya magonjwa yote, Baba pokea sifa.
Asifiwe. Ni wakati mzuri tunataka kusikia kutoka kwa Bwana. Neno linakuja, ni wewe tu kuwe tayari. Na Bwana ameandaa hilo neno special leo kwa ajili yako, kwa ajili ya moyo wako. Fungua moyo wako akunenee. Anataka kukubariki, anataka kukuponya, anataka kukukemea. Kwa hivyo wewe kuwa tayari kusikia hilo neno, kwa sababu ni lako, ni langu, na pia ni usitransfer kwa mtu mwingine kwa sababu halitakusaidia. Transfer kwa maisha yako. Na vile watasema ndio vile Mungu anataka tukae mchana wa leo. Vile mnenaji atatuambia, hivyo ndio Mungu alikuwa anataka tusikie leo. Na ukifungua masikio yako kuwa attentive, ndani ya moyo wako tamani kubadilishwa na hili neno, you will never be the same again. Utatoka hapo ukisema, Bwana uliniona, ukanena na mimi, yani hilo neno ndio nilikuwa nahitaji. Ushawahi enda church siku moja uko down, alafu unasikia tu neno linakuja linakuinua. Bwana alikuwa anajua utakuja na alijua anataka kukuinua kupitia hilo neno. Hallelujah. Kwa hivyo neno ambalo linakuja ni la nani? Neno ambalo linakuja ni la nani? Neno linakuja ni la nani? Mungu anataka kunena na wewe. Na ujue ni upanga ukatao. Ikisema baraka it is okay. Na ikikukemea pia it is okay. Ikisema achana na hii it is okay. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Asubuhi ya leo kusudia kusikia kutoka kwa Bwana. Nilikuwa nasema hivi at least mwenye ananena apumue kidogo alafu akuja nene nasi. Kwa hivyo nataka tuinue mikono yetu juu hivi juu. Juu sana kushinda hapo. Juu. Pigie Bwana Yesu makofi mazuri tukimkaribisha mnenaji wa asubuhi ya leo. Karibu sana brother. Sisi tuko tayari kusikia katika jina la Yesu.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Nisaidie kukaribisha jirani yako. Mwambie kwamba Mungu anakupenda zaidi ya kitu kingine kile. Hallelujah. Hiyo statement nimesema huenda ikawa haijakuwa serious. Rudia tena aelewe. Sijui kama ameelewa kile umemwambia kwamba Mungu anakupenda kuliko kitu kingine kile. It may seem so simple, but it's a very heavy word and statement. Praise God. That can you just look around? Ni nini huwa inakupendeza sana? Unaona, ai, nikifanikiwa kupata kile kitu. You can imagine. Praise God. When you look around, zile vitu huwa zinakupendeza ni nyingi. Bwana asifiwe. Kuna zile unatamani hata ningeenda US, wengine sijui ni Italy, sijui wengine wapi. Bwana asifiwe. Kuna vitu ambavyo moyo wako unasema, ai, kitu hiki ni kizuri. But according to God, you are the best. Hallelujah. So I know many of you never knew that. But according to God, you are the best. Hallelujah. So you are above anything else that people can desire. Huenda ikawa ukiwekwa hapa na iPhone 17 whatever, mtu atachagua iPhone 17 ya aseme, ah, sitaki huyu, nipe iPhone 17. Praise God. But according to God, wewe ni wa maana kuliko hii iPhone 17. Praise God. Or whichever the gadget ama whichever the car. Hallelujah. So according to God, you are so valuable. Wewe ni wa maana sana kuliko zile vitu ulikuwa unakuwa frustrated kwamba hauna. Hallelujah. So you are priceless. You have no price upon you. Mungu alijaribu kutafuta bei ya kukuwekea price tag. Unaendanga ukienda supermarket unapata kitu kimewekwa tag ya price kwamba kinaweza bei fulani. But we Mungu alikosa price ya kukutag. Praise God. Akaamua tag Yesu juu yako. Hallelujah. So nobody could buy you. No one was able to afford you. You are so expensive that God had to use Christ to buy you. Hallelujah. So know you are loved. Hallelujah. So hao wengine wakikwambia usisikize story, know who you are. Know God loves you above everything. Bwana asifiwe. Wa kusema waseme, wewe unajua Mungu anakupenda. Bwana asifiwe. Na hiyo ndio ya maana. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Sio ndio ya maana. Yeah. So I'm here with the mandate And with a purpose that God may speak to us this morning. So may we believe in let us pray. Our Father and our God, in Jesus' name we thank you because you never gather your people in vain. We bless you for such a love that you've showed to us this morning. Thank you for revealing Christ to us. Thank you for showing us mercy. Thank you for giving us grace. Thank you for the grace to partake of this word. It's so special, Lord, that many look therein and are blinded from seeing it. That many yearn to hear, but they can't understand. But for us, you have given us the ability to look into it and see, to listen to it and to hear to it and listen and understand. We thank you for that privilege, and we refuse to take it for granted. But rather we accept it this morning. The Lord may much more speak to us once again. For Lord, when we hear, we live. For we shall listen and we shall live. For your word is spirit and is life. Therefore, as we partake of this word, we are partaking of your very life, we are partaking of your very presence, and we are partaking of your very nature. For the Bible declares that, Lord, as we behold as in a glass the glory of the Lord in the face of Jesus Christ, we are metamorphosed, we are changed from one glory to another. Thank you because you are coming out of this room changed into another image, transformed into another dimension for your name and for the sake of the glory of your name. We bless you because by this truth we live, by this truth we rule, by this truth we conquer, by this truth we transform, by this truth we multiply, by this truth we increase, by this truth we shall never go back. We can only increase and go ahead. We bless you because by this truth we are rising above, we are living again, we are restoring whatever was taken, we are imparted with life and light in Jesus' name. Thank you because every chain is broken by virtue of this word in the name of Jesus. Every hardened heart is loosed in Jesus' name. We bless you and we adore you because for this privilege. And it is in Jesus' name that we pray. Amen. Hallelujah. Oh my, we thank God. Praise God. I know you are ready, and I know that I'm also ready, that this was a day orchestrated by heaven. And I stand before you as people who are ready to receive the word. Praise God. And I have no doubt in my heart that God is going to speak to us in the way He pleases. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Oh, naweza sema tu kwamba research has proved it that if you get two kind of fish, samaki moja ambayo imekuwa bred in the salty waters, let's say the Indian Ocean, and you get another fish from the freshwater lakes or rivers, say Lake Victoria, it says that the taste will be different. Hallelujah. That one will be a bit saltier because imekuwa katika maji ya chumvi, na ile nyingine itakuwa less salt because it has been in the fresh waters. And so my question is, whose fault is it? Hii samaki ambayo imekuwa imelelewa katika maji ya chumvi na hii ingine maji ya fresh, ukizileta pamoja utazilaumu kweli? Bwana asifiwe. Utazilaumu hizi samaki kweli? Huwezi, si ndio? Why? Because zimejipata, si ilizaliwa ikijipata kwa ocean, salt water, praise God. Na hii ingine ikazaliwa ikijipata kwa fresh waters, praise the Lord. So there's no way you can condemn that fish. That why are you salty? Why are you less salty? Hallelujah. Because it is the environment. Bwana asifiwe. So let us, I'm just trying to attract your attention to what we are going to speak about today. So let us open our books, the Bibles from the book of Matthew chapter 7 from verse 16. Matthew 7 from verse 16 to 20. Na kwa sababu ya wakati, I think we shall have to go faster. Matthew chapter 7 from verse 16 to 20. The Bible says that you shall know them by their fruits. Then here is where I'm beginning from. That do men gather grapes of thorns or figs of thistles? Even so, every good tree bringeth forth good fruit, but a corrupt tree bringeth forth evil fruit. A good tree cannot bring forth evil fruit, neither can a corrupt tree bring forth good fruit. Hallelujah.
Praise the Lord. Nirudie kwa inasema kwamba you shall know them by their fruits, but now that's not what I'm dealing with. What I'm dealing with is this, what I'm beginning to read from now, that do men gather grapes from thorns or of thorns, or figs from thistles or of thistles? Even so, every good tree bringeth forth good fruit, but a corrupt tree bringeth forth evil fruit. A good tree cannot bring forth evil fruit, neither can a corrupt tree bring forth good fruit. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nimeanza nikisema kwamba ile samaki ambaye imelelewa kwa maji ya chumvi, testi yake itakuwa na chumvi. Bwana asifiwe. Na ile ambayo imelelewa kwa maji ambayo ni fresh, the taste itakuwa less salt. Hallelujah. Yeah. So, and nimesema ya kwamba we cannot blame the fish for being there. It was beyond its choice. Hallelujah. So there are things that are beyond the normal choice for people to do. Hallelujah. But as we go on, I think you will come to understand what my theme actually intends to bring about. So we can basically see that the tree is not the tree is a problem and not the fruit. Kwa hii msemo ambao Yesu alisema, anasema kwamba je, mti mbaya utazaa matunda mazuri? Haiwezekani. Na akasema kwamba je, na mti mzuri utajaa matunda mabaya? Akasema kwamba haiwezekani. So akasema mti mzuri utazaa matunda mazuri na mti mbaya utazaa matunda mabaya. But when we go deeper, we can see that the issue is not the fruit. Tatizo si tunda, kumbe tatizo ni mti. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Tunda ndio utakula useme hili ni baya, but tunaambiwa kwamba tunda likiwa baya, tatizo si tunda, tatizo ni wapi? Mti. Hallelujah. So ukikula ndimu na ulikuwa unataka chungwa, achana na ndimu, itabidi utafute nini? Mti wa mchungwa, ukule chungwa. Praise the Lord. So what the Bible tries to tell us that everything produces its kind. The nature of a thing determines its fruit. Hallelujah. The nature of a thing will determine its fruit. Praise the Lord. So many things are the way they are because that's their nature. Hallelujah. That's their nature. Hallelujah. But we come to see that the greatest challenge in the Christendom, ama in believers today, is that people are expecting good fruit from bad trees. We are laying so much expectation on deformed trees to give us good fruit. Ama, we are expecting good fruit to come out of trees that are bad, which is impossible. Kwamba if you want grapes, don't go to a thistle. It will never give you grapes. Just go to a grape tree, a grapevine. Labda wengi bado hawajaelewa, but tutaelewa. So my topic is, it is the planting issue. It is the planting issue. That's the topic. It is the planting issue. And in brackets, learn to extend grace. Learn to extend grace. Kwamba tatizo ni la nini? Praise the Lord. Mmea vile ulipandwa ndio tatizo. Jifunze kuwa na extend grace. How do you say that? Kuwa na neema. Jifunze kuonyesha kupeana neema. Let's say that. So hallelujah. So nimesema kwamba Everything will always produce it is nature. You know, I want to talk about things, but I know some people may, but we shall talk about it anyway. So sometimes it may seem absurd to tell a drunkard, mbona unalewa? Praise God. Sometimes itakuwa very absurd kuuliza mlevi, mbona unalewa? Praise God. But we shall discuss it, tutaelewa. Ama kumwambia mlevi hajaiokoka, umwambie wacha pombe. You know, it seems easy on your side to tell the person that way, but is an absurd statement. Sijui kama watu wanajua. Mtu ambaye ni mlevi umwambie mbona unalewa ama achana na pombe. Okay, kwako itakuwa ni rahisi kumwambia, but you see, is on his part is something so heavy. Praise the Lord. Because he has reached a point where that has become his nature. Bwana asifiwe. Sasa the alcoholism has become his nature. So telling him that mbona unalewa ama wacha kulewa is so hard. Praise God. It's so hard because now it is his nature. Hallelujah. Yeah. There's something I want to pass across. So I'm just trying to take you a bit by bit. Because hallelujah. You will always be what you have been brought up to be. What can I say? Okay, Osama, nani walijua Osama bin Laden? Wangapi washaimsikia? Watu wengi hawa this new generation hawamjui. But those days ilikuwa hata ngumu kutaja hilo jina. Bwana asifiwe. Juu unasikia labda anaweza kuwa anakusikia. Praise God. And ilikuwa tu things were created about that guy ambao people just feared because he was walikuwa wanasema ni terrorist mbaya sana. So do you expect watoto ambao atalea wakue aje? Watakuwa kama yeye, si ndio? Praise God. Maana umelelewa kwa hiyo environment. Bwana asifiwe. Na upatane na Bill Graham. Wangapi walisikia Bill Graham? Ama wanajua Reinhard Bonnke ndo wanajua, ambaye alihubiri sana. Watoto watalea watakuwa kama yeye, si ndio? Wanahubiri. Praise God. Do you know utapatana na mtoto wa Bin Laden na uanze kumkashifu, na yeye amelelewa akijua this is the right thing, nimefundishwa hivi, tunafaa tukue hivi, unafaa uue, unafaa ushoot, unafaa ulipue mabomu. Praise God. Sisi sasa kama tunapatana, kwa sababu amelelewa hivyo akifundishwa this is the right thing. Praise God. Ameambiwa kuua mtu unapewa zawadi kule mbinguni. Praise God. So anakuwa na hiyo hamu ya kufanya vile ambavyo amefundishwa, because that's the training he has been raised in. Praise the Lord. So expect the fruit to be like him, the tree. Don't expect him to do good. Hallelujah. You don't expect him to do good. Usi expect huyo atakusomea Biblia. No, hata kusomea Biblia. Hallelujah. So the Bible says that we do not bring out good fruit from bad trees. Hallelujah. Yes, it cannot happen. Anasema we cannot receive good fruit from bad trees. Neither can we receive bad fruit from good trees. Na kuna wale watu ambao wamelelewa church, wamelelewa kusoma Biblia, wamelelewa kufunga, wamelelewa kuomba, wamelelewa kuambia ukifanya hii ni mbaya, ukifanya hii ni mbaya, ukifanya hii ni mbaya. Praise the Lord. Hallelujah. So anakuwa akijua this is wrong. So akienda mahali anajua, this is wrong, this is wrong. So expecting that person to do wrong is hard also. Praise God. So because he's doing his nature, amelelewa hivyo, that's what has been trained into to become. Praise the Lord. Sijui sasa kama tumeelewana. So nadhani sasa tumepatana pale. So people will always come out what they have been.
So tukipatana na mtu, I want to treat what okay. The aim for this is that God loves us, all of us. Praise God. But in our relationship to God, we need to understand the nature of God and how He sees people, how He views people. You see, many things we see, the way we approach people and see people is not, many a time is not how God sees and approaches people. Nilikuwa naona kwamba vile huwa tunaona color green ama yellow, nilikuwa naonyesha kwamba there is a research nilikuwa naona kwamba wanyama huwa wanaona color tofauti. Praise God. Ati vile unaonanga hiyo matawi ni green. Bees zinaitwaje? Nyuki. Nyuki ikiona hivi inaona yellow. Praise God. Na inaona matawi blue. Praise God. Inaona tu matawi ni blue na matawi ni yellow. So inaenda hapo. Sasa lakini ukiangalia unaona hii ni green. Praise God. So their vision is different from ours. Hallelujah. So vile unatazamanga hii color unaona hii ni color white. Mbwa usi expect aone hii ni white. Kuna venye anaionanga color yake kulingana na yeye ni mnyama. Bwana asifiwe. What I mean is that the way you see people and the way you view them is different from how God sees them and how God also views them. Praise God. So in our relationship to God, we also need to, as we relate to God, we also need to know how does he look at people. Vile si tunaonanga huyu jamaa, ai huyu Mungu anamuona aje? Bwana asifiwe. Na shida ni iko wapi? Praise God. So nataka tuende to the root. So when we come out of this place, najua tutakuwa tumesaidika. Praise the Lord. Yeah. So nimesema kwamba kila kitu kitakuwa na vile kimelelewa. Vile kitu kimelelewa ndivyo kitakuwa. So it is natural for a drunkard to drink. So usishtuke mlevi akilewa. Hiyo ni kawaida yake. Bwana asifiwe. Na usimjudge. Nenda hapo mbele kuna solution, but uhuwezi mjudge. Yeye ni mlevi, atalewa. Muuaji ataua tu. Mwizi ataiba tu. Praise God. That's their nature. Hallelujah. Hallelujah. Usi expect that sasa ule jamaa muuaji atakuja hapa aingie maombi ya kufunga. Atafanya hivyo unless something happens. So that's what we are going to look at. So number one, nimesema kwamba people will always do what is their nature or what is natural to them. Things will always be natural. There are laws in physics ambazo zinasema kwamba a body in motion ama in a stationary place will always remain stationary unless an external force is exerted upon it. Praise God. The laws of inertia and whatever. Kwamba a body in motion ama stationary will always remain in that position unless an external force is imparted on it. Praise God. Kwamba hii ikiwa hapa itabaki hapa unless ni igonge itoke ndo ichange. So mlevi atabaki mlevi until something else happens to him. Hallelujah. Gaidi atabaki gaidi until something else happens to him. So you cannot, by saying acha pombe, acha wizi, you are just singing. Hiyo kitu haiwezi fanya kitu unless a certain force happens to him. Him change. No things. Romans chapter 8 verse 5 to 8 inasema, for they that are after the flesh do mind the things of the flesh. They that are after the flesh do mind the things of the flesh, but they that are after the Spirit, the things of the Spirit. Kwamba yule ambaye ni carnal mind atabaki hivyo tu, na yule ambaye ni spiritual atabaki tu spiritual. Because that's their nature. So we need to understand people, that the way some people behave is probably because of how they have been brought up, and nothing has ever happened to them. So they will just behave that way. Praise God. And there's nothing you can expect of them until something else happens to them. So number two, I want us to know that there's a law of a greater replacement. There's a law of replacement that Tuseme when one is sick, or tuseme malaria, praise God. Mtu akiwa mgonjwa kwa malaria, it is because this malaria parasite inaanza ku multiply kwa mwili wake na ina dominate cells zake za mwili. Praise God. Inakula zile cells zake za mwili. So watasema, akienda kupimwa watasema, hey, huyu mtu ni mgonjwa wa malaria, maana kile kinapimwa kinaonekana ni malaria parasites. Praise God. Hallelujah. So until you deal with the parasite, the malaria parasite, hakuna venye utamchange. Utamwambia ati siwache kugonjeka malaria. Utamwambia hivyo. But until you do something about the parasite. Praise the Lord. So what they do is that wanakupea dawa, na hii dawa iko na, it has some cells ambazo ina introduce kwa hiyo mwili, na hizi cells zinaenda zinakula ile malaria parasite ama zinaiua, ndio sasa anapona. Si, dawa huwa ikui tu dawa, but what happens ni kwamba there is a replacement huwa ina happen. Praise God. So kukiwa na tuseme cancer, for you to be treated they have to introduce something that will kill the cancer cells, ndio sasa upone. Praise God. So that's what happens. Ndio useme huyu alikuwa mgonjwa malaria, ni kwamba the malaria parasites zilikuwa kwa mwili zime increase and they were eating body cells zake. So wanakupea dawa quinine or whichever ambayo iko na cells zake, inaenda ina engulf hiyo malaria parasite, inaikula ama inaiua. So huyo mtu anapona. Praise God. So what I mean is this. People, nimesema kwamba people will always be their nature. Hallelujah. So for this person to change, then we have to introduce something that will stop that nature in the person. Praise God. Because there's no vacuum. Si Yesu alisema aje? When one demon goes out, inaenda huko ina roam, inazunguka, inazunguka, but inasema ai, itahangaika huko jangwani, isema hapana, wacha nirudi huko kwa nyumba niliacha nione kama iko sawa. Praise God. Na maandiko inasema kwamba itaenda iangalie kama nyumba ni safi na haina kitu, iko vacant, iende ite wenzake saba ikuje ikae hapo, because hakuna kitu inafaa kubaki vacuum. Hallelujah. Kuna najaribu tu tuelewane, ndio utajua kuhandle watu pia na utajaji watu. Wakisema hii eneo hili, serikali ikisema eneo hili vijana hawana kazi, wako idle, wanapiga watu ngeta, wanafanya nini? Kwa wanafanya aje? Yeah. Kwa waambia tu ati mwache kukua idle. Ai, hiyo wasaidii. Huwezi waambia ati acheni kuwa idle. Sasa it means you have to introduce something to keep them busy. Hallelujah. Kwa wanachukua, wanawapatia, wanaweka sports, waweke gym, waweke kazi mtaani, wa keep busy. Ndo wasibaki idle na wasipige watu ngeta. Praise God. Waizi waambia tu ati acheni kupiga watu ngeta. Acheni, no, they introduce something. Praise God. That's how it is done. Things are solved. So solution is what matters. So ukiona mtu akona struggle in a certain area, huwezi mwambia ati acha ulevi. So ukimwambia acha pombe, unampea nini ya kureplace na hiyo pombe? Hallelujah. Because hapo kuwezi baki vacuum. If you are telling him achana na pombe, then there's something that has to come in that place so that when the urge of alcohol comes, inapata this place is occupied. Hallelujah. Praise the Lord. So that's how things are solved. Hallelujah. Hope you are getting along. We are just learning. We are learning because it's also important. It will help you. That's how it happens. So many times we naweza sema kwamba sometimes also we spend time saying let us confess sins, confess this is good. But until we introduce something, that can deal with the issue, that person will not change. Praise God. Yeah. Until kuwe na alternative, until we introduce an alternative, the condition remains the same. Until kuwe na alternative, the condition will remain the same. Kama nilikuanga naenda club na uniambia acha club na hujaniambia niingie wapi, si nitakaa hapo the one day tu nitarudi club. Bwana asifiwe. Until you show me nimeacha, sasa naenda wapi? Hallelujah. So many times we are quick to criticize people, but the real thing is that we don't lead them to the true solution. The true solution. So lazima kuwe na true solution. Okay, huyu asiende club, aende wapi? Mwambie sasa tuendenge church. Praise God. At least that works, because there can never be a vacuum. Hiyo tumesoma Matthew 12:43, verse 43 to 45. When an unclean spirit goes out of a man, he walks through the dry places seeking rest and finds none. Then he says, I'll return into my house from where I came out. And when he has come, he finds it empty, swept and garnished. Then he goes and takes with himself seven other spirits more wicked than himself. And they enter in and dwell, and the state of the man is worse than ever, the first. Hallelujah. So until a man changes his focus to something else, he hasn't repented or changed or transformed. So until mtu aanze kufanya kitu ingine tofauti ambayo itamzuia kurudi kule, huyo mtu bado kuna chances ya kurudi. Kuna chances za kurudi. Alafu, so what is the solution to this thing? Because another point tunapata kwamba maandiko inatuambia kwamba there is enmity between the two natures. Galatians chapter 5 verse 16 to 17 nasema kwamba, then I say, walk in the spirit and you shall not fulfill the lust of the flesh. For the flesh lusts against the spirit and the spirit against the flesh. And these two are contrary one to the other. So you cannot do what you should ama you would. Kwamba kuna ndani ya mwanadamu kuna two natures. Kuna nature ya kutaka kufanya kitu mbaya na kuna nature ya kutaka kufanya kitu kizuri. So anasema hizi vitu viwili huwa vinapigana. Praise the Lord. So you need to understand that there are two natures in every person. Tukiwa hapa, there are two natures opposing each other. Kuna kile kinataka ufanye kitu kibaya na kuna kile nature ingine inataka ufanye uovu. So unakuwa in between. In between. But another point we want to see that is what you feed that grows. It is what you feed that grows. So there are two natures in you, but what you'll feed is what will dominate the other. Hallelujah. So hapa ina come to the place of choice. Yes, you are born this way. You are raised this way. But there is also a place of making choice. Hallelujah. Yes, there are two natures, but now you are subjected to a place of making a choice. Because imetuambia katika hiyo Galatians chapter 7 verse 16 to 17 kwamba, then I say walk in the spirit and you shall not fulfill the lust of the flesh. So the flesh is pulling the other side and the spirit is pushing the other side. But anakuambia kwamba if you want to overcome, anakuambia walk in the spirit. So walking in the spirit means you feed the spirit more than the flesh. Praise the Lord. You start, sasa these are now solutions. If you are a believer, we are talking of believers. If you are a believer and we want to overcome the flesh, we shall not overcome by being told, wachana na hii, wachana na hii. Ndio is good, but kuambiwa tu achana na hii, wachana na hii, wachana na hii, si solution. Juu in you there is something, hizo natures ndio zinafanya mtu afanye kitu. Umeelewa? Kama umeona mtu ana hasira nyingi, kuna nature fulani imekuwa dominated ndani mwake. Praise God. So inampush a react hivyo. Kama mtu kuna nature ya whatever the nature ambao si mzuri, Unapata kwamba hiyo nature ndio imdominate. So ukimwambia wacha, unajua anashindwa acha aje. Juu anasema hii ni yangu. Ati mimi nakuanga tu na hasira. So ni yake. Praise God. So it is imekuwa his part ama part of the nature ya huyo mtu. So to help this person, the Bible says you feed the other man. So feeding the spirit. Feeding the spirit means you give more attention to the things of the spirit. Hallelujah. May God help us to understand. This may be hard to chew. So, is what you give yourself so much to listen. Let me say, every time you give more of your time and more of your attention to a certain nature, that's what will develop. Let me say this point that you become what you attend to. Ya kwamba unakuwa kile kitu ambacho umekuwa exposed kwake. Praise the Lord. Like if you want to be a thief, it's so easy. Ukitaka kuwa mwizi ni rahisi sana. Praise God. Ni rahisi. Hallelujah. Kaa tu na wale majamaa, zoeana tu nao, piga story nao. The next time utajipata mmeenda nao, mnafanya na it's natural to you. Hallelujah. Na itakuwa weird because umeshinda nao, umeinteract, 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 umeinteract mpaka ushaona iko kawaida na ukafanya. Praise the Lord. So what you give yourselves to associate with, to relate with, will be now you'll become that thing. Hallelujah. Yes, you become that thing. Chenye unajipeana kwake kusikiza sana, kuongelea sana, kuongelea sana, utajipata ushakuwa part of that gang. So you always become what you attend too much to. May God help us. Hallelujah. So what you give yourself to keep watching, keep reading, keep listening to, will eventually catch up with you. There is a story, nadhani was which year was this? Was it in Kiambu or whichever the place? There's this young man, alikuwa ni kama alikuwa too much movies. Eh? Praise God. And these games zinaitwaje, these video games ya kushoot ta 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 ta. So ali watch too much of those movies and video games. Do you know what? Did he go to the street and snatch a police officer the gun, or where did he get the gun? The next minute he was shooting people kama game. Si amewatch sana, iko kwa akili. Anaona alikuwa na kwa movie, kwa hiyo video na movie alikuwa ana ta ta. So ilimuichukua sana kwa mawazo, ikakuwa so much. Do you know the next thing alipatikana, did he, sijui alisnatch the police officer the gun kwa barabara na akaanza, praise God, akaanza kupractice. Yani imemchukua, aoni kama ni kitu mbaya, anaona ai, niliona kwa movie ta, ameenda amesnatch kanshu na akaenda mpaka home akashoot watu kwa apartment. Many people died. Was it there some years back in Kiambu? Praise God. So like he had given himself so much, akakuwa consumed. Hallelujah. I was also once addicted to movies that you watch until ukiona hivi unataka tu, ai, hallelujah, unataka tu react a certain way. Praise God, because it's so much in you. So what you give yourself so much, in fact it will become part of you. Na itakuwa obvious tu, itakuwa tu kitu simple because you've fed on it, you've fed on it, you've watched, you've heard. Praise God. Yeah, so these things, let us not take them for granted. So it's not about telling the person ati wacha wizi. Haezi acha. Juu atatoka tu akae na ile group, waongee, wacheke, wa interact, na hiyo kitu iko hiyo nature inakuwa inafidiwa, it is fed. It is fed.
Na the nature grows. Hata umwambie haizi toka. So there has to be something to replace that nature. Praise God. Yeah, there has to be something. So you become what you behold. Unakuwa kile ambacho unajiekea kwako kutazama sana. 2 Corinthians chapter 3 verse 17 to 18 says, "Now the Lord is that Spirit, and where the Spirit of the Lord is, there is liberty. But we all, with open face, beholding as in a glass the glory of the Lord, are changed into the same image from glory to glory by the Spirit of the Lord." Kwamba you become what you keep beholding, what you keep attending to, what you keep attending to, giving time, attending to, you become. So inatuambia kwamba pia even in the word of God inakwambia kwamba where the Spirit of the Lord is, there is liberty. But inatuambia kwamba but we, all of us, we are like with open face beholding like in a glass the glory of the Lord, are changed into the same image from glory to glory. That if you take the word of God, hapa inasema the glory of the Lord, let us literally say the word of God, and you keep attending to it. You keep attending to the glory of the Lord. Ukichukua utukufu wa Mungu uweke mbele yako kama kioo, uanze kuitazama tu, just stay there. Keep observing. Just stay there. Keep looking into that glory. Keep looking at that glory. Just be still and observe it for some time. The Bible says you'll be changed to resemble that glory. Praise God. So there is power in beholding, attending to something. So what you keep placing before you and giving time, attending to it, you intentionally become like that thing. So it's a principle. That's why when Moses alitoka Mount Sinai, watu walitoroka. Kwa nini? Alikuwa na shine. Praise God. Walimtoroka. Waliona, hapana, Musa rudi. Wakaanza kutoroka. Alikuwa amekaa kwa utukufu 40 days and 40 nights. Amekuwa hivi na Mungu. Amekuwa hivi akitazama Mungu hivi 40 days and 40 nights. Alishuka, alikuwa anawaka, watu walitoroka. Praise God. Because as you keep observing, it is changing you. It keeps changing you. Inakuchange, inakuchange, inakuchange. Praise God. Hallelujah. So let us not take for granted the things of God. And let us not think that transformation will come in a day, overnight. Ati utaamka tu siku moja umekuwa anointed. Siku moja utaamka tu umechange. No. Keep attending to it. It will transform you with time. Praise God. They will not happen overnight. But when you keep attending to it, it changes you. Praise the Lord. There's a woman of God ambaye alikuwa anasema kwamba there's a time she sat down and just kept the word and meditated on the word. Meditated on the word. Praise God. Do you know that she went on the street, na alipokuwa akitembea kwa street, kutembea tu hivi, nyuma yake watu wanaanguka, because she had filled herself with that glory by just meditating on the word. Hallelujah. The same, a lady offered to kumpigia pasi. Akasema kwamba mtumishi wa Mungu, naweza kupigia pasi? Akasema sawa. Do you know she took the pasi, aliposhika ile nguo akabaki hivyo. Praise God. For some hours. Si shock ya stima, no. The dress. Because there was something imparted on that dress. Praise the Lord. Because she had attended to the glory for some time, to the extent that something filled her in the dress. Praise God. So what you keep attending to, do you know if you keep attending to this word for some time, you become so, there's something that it changes you. Inakuchange. There's a way it changes you. It may look normal, but there's something in this word. Even by the fact that you are seated here, just seated, you know, this atmosphere is already different. By the fact that there is a word here, the atmosphere is already different because of the word. Because it's a different atmosphere. Hallelujah. So let us not think that these things, these are principles that zina rule life. These are principles.
That what you give yourself to, you become that thing. Praise the Lord. And another thing is what you keep hearing or listening. If you keep hearing about death, do you know that sooner or later you'll die? Ukiweka tu story yako kusikia, ai, watu wanakufa, watu wanakufa, watu wanakufa, watu wanakufa, sijui fulani alikufa, huyu mwingine akakufa, huyu mwingine akakufa. Ai, mam, watu wanakufa sana. Kifo iko kila mahali. Imagine if you keep yourself to that. Oh my, you are nearing death. What you keep giving your ears to hear so much, it also becomes part of it. Because there are gates. The first gate ni eyesight. The second gate ni masikio, to your heart. And once it reaches your heart, it starts changing you pia. So words and what you hear and what you see is so powerful to affect your life for good. There's one thing you can hear and your life will change to become worse forever. One word. Sijui kama watu wanajua kwamba kuna tu neno moja unaweza sikia na maisha yako itakuwa destroyed the rest of your life. One word. Na kuna kitu tu unaweza ona and the rest of your life itakuwa affected because umeona. Tuseme mtoto mdogo akiona, tuseme accident, mama akakufa, sure amegongwa na gari, na unajua kitu cha mhound the rest of his life haitaitoka kwa akili yake. Praise God. One thing aliona ikamuingia, ikamchange. So there are things that we need to take so serious. Before you make a step to do certain things, think about it. Because there's one thing you will give yourself to watch. Na hizi movies tuna watch sana, soap operas. You see, many of these things may destroy marriages. These soap operas. Because this Carlos is in love with this lady, is in love with this lady. So, tunataka ikuwe normal. Praise God. Tunawatch mpaka zinakuwa normal ndani yetu. So unajua tu, mtakuwa, hey, you are married and you have this other and this and so you see, the media imetumika na ibilisi kupotosha the church because they are portraying sin as something normal. Hallelujah. Sahi watu kudance uchi kwa screen. Kitambo ilikuanga, unakaa na wazazi unaanza kuangalia wakati kadivert kanapita hivi unaangalia kando kwa. But sahi mzazi na watoto wanawatch tu advert. Praise God. Sasa imekuwa normal. Sasa imetoka kwa screen, sasa iko kwa street zetu hapa. Imetoka, ilianzia wapi? Kwa screen, kwa TV. But sasa iko everywhere. Hata si tao sasa. Utatoka tu hapa nje is normal because tumeanza kuiwatch, tumewatch ikakuwa normal kwetu. Sasa is part of us. So what we give ourselves to, we accept it. Hallelujah. Praise God. So kwa nyumba yako, have a standard what you watch, the kind of music, have a standard. Praise God. Because what you keep listening, you become that thing. Utakuwa hivyo tu. So there are songs you don't listen to because you know the effect they have to your life. Praise God. You know the power in them. So, naona time imeenda, but nimesema you'll become what you hear, what you watch. Tumewatch masoap opera sana. Hey, tumewatch vitu mingi sana. Bwana Mungu atusaidie. Nimesema if you keep hearing about death, ama talking death, you see, talking also, if you talk is also part of hearing. Praise God. If you talk, you're also hearing it. So if you also talk about death, you are hearing it. You'll die. Maana unaongea ukisikia. Kinywa kinanena alafu gate imefunguka inaingiza. Umaskini. Unaongea tu umaskini, kukosa, kukosa, sina hii, sina hii. Mtu hatawezi fanikiwa, sijui nini. If you keep talking and you hear, it also affects your life. So I can say that no one is too far from change. And no one was born wicked. Hakuna mtu alizaliwa akiwa muovu. Bwana asifiwe. Siku ulizaliwa, Na huyu na yule mlikuwa innocent. Siku ulizaliwa na Osama alizaliwa, mlikuwa both innocent. Praise the Lord. But sasa ile mafundisho alifundishwa kuanzia pale day one na kile wewe ulifundishwa kuanzia day one pale zilikuwa vitu tofauti. Na wewe ndilisababisha Osama akakuwa muuaji ambaye alikuwa, na ukakuwa mtu ambaye unaona ai kuua ni mbaya, naye akaona ai kuua ni mzuri. But si hakuzaliwa akiwa hivyo from day one. Hapo sasa vile alilelewa ndio ilimchange akakuwa venye ako. Na wewe pale from day one vile ulilelewa ndio ilifanya uwe venye uko. What I mean is this, that no one, sometimes it's bad to blame people. Kuna kitu nataka nipitishe hapa. Sometimes it's bad to blame people. You blame the environment. Sometimes, praise God. Hiyo environment alilelewa ndio ilifanya akue hivyo, alifundishwa hivyo. Na huyu environment ndio ilifanya akue hivyo. You see, most of these things zina affect hata ndoa zetu. Bwana asifiwe. Maana tumelelewa watu tofauti tofauti. Huyu chenye aliambiwa anafaa afanye, anaona ufanyi. Haya, anashindwa, hapana, huyu hapana. Anataka ufanye vile anajua inafaa ifanyike, na wewe unataka afanye vile unajua inafaa ifanyike. Praise God. Two different environments. So what I want is this, that we need to extend grace. Tunafaa kuwa na room ya kuaccommodate mtu mistake za watu. Praise God. Tunafaa kuwa na room. Ndio jamaa anafanya vitu sipendi, but ai, wacha nimpe, ni accommodate. At least makosa si yake, ni venye alilelewa. Sijui kama mtu ananielewa. Praise God. Yeah, so we need to accommodate that, because ukianza kumwambia fanya hivi na kufunzwa afanye hivyo, unajua unamuonyesha, unamdemand kitu ambayo ni hard kwake. Hallelujah. Unless afunzwe ndio anaweza fanya vile unataka. Praise God. So sometimes it's hard to blame people, but blame the environment. Praise the Lord. So it's not the fruit, the tree is a problem. Yesu akasema the tree is a problem. So hiyo mti vile ilipandwa na kitu imelishwa ndio inafanya itoe matunda mabaya. Bwana asifiwe. So kama unaweza change hii hali, change mti, ifundishe venye inafaa iende. Anza kuipalilia ikiwa changa, ipe mbolea inafaa, kitu inafaa ndio itoe matunda, ikupee matunda ile unataka. Praise God. But usidemand matunda na hii mtu hujashughulikia, itakupea. So we need to change the entire tree, not the fruit. Praise the Lord. So environment and matters. What I mean is this: who surrounds you? The people you spend time with will affect who you'll become. Praise God. Watu wamekusurround ni wakina nani? Marafiki zako, vile mnakeep, mnaongea, mnachat, all those people what impact who will become. Maandiko inasema kwamba Proverbs chapter 13 verse 20 kwamba he that walks with the wise shall be wise. Imagine kuassociate tu na watu aina fulani utakuwa wise. Inasema he that associates with the wise shall be wise. Kumaanisha kuna watu utakuwa nao na watakusaidia kuwa na karakta fulani, tabia nzuri fulani. Anasema wale ambao wanashinda na werevu watakuwa werevu, na wale ambao anashinda na wapumbavu watakuwa mpumbavu. So pia kuna place ya choice. So amua leo watu utakuwa nao ni wale wa kuchange to the good side. What I mean is this: there are people you'll associate with and they'll destroy you, and some they will do you for good. Bwana asifiwe. Hallelujah. Praise the Lord. Yeah, so if you want to get rich, work with those people with the rich mentality. Si lazima akuwe tajiri tayari, but at least mentality yake ni rich. Anafikiria vitu za kusonga mbele. Bwana asifiwe. Ukitaka kuwa maskini, shinda na wale watu wanasema, ai, hata mtu hawezi fanikiwa. Unaona kama mtu anaweza fanikiwa kweli serikali ya Ruto. Shinda nao, utaenda mbali. But shinda na wale watu ambao wanaona, ai, tuta make it. Tutashinda, tutafika. Tunaenda mahali. Praise God. Tutaenda mahali. So choose wisely. So usishinde na wale watu ambao mentality yao ni poor. Shinda na wale watu mentality yao ni rich. Mtu ako na mipango ya kusonga mbele, anapiga hesabu ya kusonga. So tumesema the planting is the issue. Vitu nyingi, shida nyingi, mivirgano mingi ambayo tunapata ni kwamba kumbe tumelelewa tofauti, tukafundishwa tofauti, lakini sasa tunafaa tupatane mahali pamoja ambapo ni neutral. Na hii place ni Christ. Hallelujah. So many times let us not blame people.
but we can blame the environment they have been raised in. So kuwa na room ya kuaccommodate mistakes za wengine. Usianze tu mtu amekosa, huyu sijui, huyu asifanye nini. Enda pole pole. Bwana asifiwe. Labda hata ajui amekosa, kulingana na yeye anaona ako sawa. So ukimjaji hata hakuelewi. Bwana asifiwe. So you shall learn, if you know this, you will learn to associate with the people. You will learn to accommodate people's mistakes and forgive people easily. Lakini ukifikiria tu kila mtu anafaa kwa venye huko, ai, hakulelewa kwenu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hakulelewa kwenu. So tutakuwa na hizo differences. So the only thing ambayo itatusaidia ni kwamba kujua kwamba malezi ilikuwa tofauti. Kuzaliwa ndio kila mtu alizaliwa akiwa sawa, but malezi kuanzia pale ilikuwa tofauti. Huyu akifika class 4 alipatana na marafiki wakamfundisha kuvuta bangi. Sasa akajua tu bangi ni nzuri. Wewe huku upatana na hao marafiki. Sasa usimjudge, tafuta venye utamsaidia achane na hiyo bangi. Usimjudge ati anavuta, hapana, tafuta venye utamsaidia achane na hiyo bangi. Jua alijua ni nzuri. Praise God. So we shall know how to handle people. Praise. Alafu choices zingine watu who make ni juu ya situation. So mtu akifanya kitu hata kama ni kosa, usikuwa haraka kujudge. Ujui kwa nini alifanya hata kama ni kosa. Praise God. Never be quick to judge people. Hallelujah. Kuna mtu hata ategani anaambia kataa Yesu ama nikushoot, asema sawa nimemkataa. But si kumaanisha amkatae, ni venye alishikiwa bunduki. Bwana asifiwe. Akitoka hapo ataendelea kuabudu Yesu wake. Ni venye alitaka tu ajitoe pale. Bwana asifiwe. Yeah, so situations zingine zinafanyanga watu kuchoose, kufanya uamuzi. Ni hiyo hali tu. Lakini akijirejea ni mtu mzuri. Bwana asifiwe. So to learn to accommodate people's mistakes, because shida ni venye mtu ulipandwa, shida siyo mtu. Jifunze kupeana grace kwa watu. Hallelujah. Let me finish with this one scripture kwamba do you know that the people Yesu alispend time nao sana si watu wazuri. Wengi walikuwa watu ambao wana weaknesses. Bwana asifiwe. Maana alikuwa anatafuta njia ya kuwasaidia warudi. Bwana asifiwe. Yeah. May God help us. May God give us the grace to accommodate people, to forgive people, to know that certain things are because of where they have been raised. Penye amesomea, amefundishwa, alikuwa anaambiwa kila wakati, na zingine ni choices. Sasa kwa hii choice ndo tunafaa tufanye kitu kinafaa. Amua kwa hapa kwa choice ndo sasa tutakublame. Hapa kwa choice tunaweza kublame. Maana kuna vitu utaamua tu watch na zitaku affect. Na zingine utaamua tu usikize na zitaku affect. Na kuna marafiki utaamua tu kae nao na wataku affect kuwe mtu mbaya. So hapa kwa choices ndio sasa tutakublame. Choose wisely. Praise God. Choose wisely. Wacha tukublame penye ulilelewa, but tunakupea room upatane na Christ atakuchange as you keep attending to the word and listening to his word. Eventually you'll be transformed, because the God we serve is a God of grace. Bwana asifiwe. And I hate to say this, allow me, hii ni swali la mwisho. Look around, nisaidie, tazama watu ambao wamekusurround penye huko. There's one thing I want to pass across. Penye huko tu angalia watu wamekusurround. Praise God. Umeona? Aya, wacha niulize swali. Ni wangapi wanapenda Mungu? Hallelujah. Praise God. Asante, ni vizuri. Namalizia nikisema hivi. Sijui kama unajua, unaona watu wako close nao ambao wanajua wanapenda Mungu. Do you know that there's one mistake unaweza fanya? Wacha nisitumie dhambi, but unajua ni dhambi naongelea, but nasema mistake. Bwana asifiwe. Unajua kuna mistake moja unaweza fanya na hawa tumeona tu wanapenda Mungu wao, wakuteme hata wakatae kusalamia. Sijui unajua hivyo. Unajua hivyo? Na inafaa ikuwe hivyo kweli? Godi, umeona watu wamekusurround? Unajua kuna mistake moja, quote ni quote, tujue ni dhambi naongelea. Kuna mistake moja unaweza fanya na watu unajua tu wanapenda Mungu, wakatae hata kukuongelesha, akutoke kabisa. Bwana asifiwe. But inafaa kuwa hivyo kweli? Bwana asifiwe. Haifai. Bwana asifiwe. Hallelujah.
Haifai kuwa hivyo. Praise God. So jua wewe pia unaweza anguka. Wewe unaona, wewe ambaye unaongelesha wewe pia unaweza fanya dhambi. Jua hivyo. Praise God. Na sasa they una praise God. So jua tunafaa to extend grace. Wakati umepatikana kwa hiyo kosa, tutataka tukubebe, tukutulize, tuseme usijali, itakuwa sawa, utarudi tu, utakuwa sawa, utasimama, jitie nguvu. Vile utataka tukuongeleshe hivyo. Sawa, pia hivyo the same way ukiona mwenzako amemess, try to bring them back. Praise God. Try to bring them back, try to cover them, try to show them love. They will stand again. Hallelujah. They will stand again. You see, no one is too far from coming back. Hakuna mtu haezi rudi. Praise God. Hakuna mtu haezi rudi back. And allow me, hii la lazima nisome. Inasema kwamba Romans chapter what? Hii lazima nisome. Tafadhali. Itasaidia mtu. So andika tu Luke chapter 15 verse 1 to 7. Then uandike gani? Hii Roman ndo nataka nisome. Romans chapter 14 verse 4. Inasema, who are you to judge another man's servant? Bwana asifiwe. Romans 14:14 ndo verse 4. Who are you to judge another man's servant? To his master he stands or falls. Yea, he shall be held up, for God is able to make him stand. Bwana asifiwe. Inasema kwamba we ni nani uhukumu mfanyikazi wa mwingine? Anasema kwamba huyu ako na uwezo wa kumshikilia tena asimame. Hallelujah. Na Proverbs 24:16-18 nasema, for a just man falleth 7 times. Sikia hiyo. A just man falls how many times? Mwenye haki huanguka mara ngapi? 7, lakini ataamka tena. So Bwana asifiwe. Tukue watu wa kuextend grace. Ukiona huyu jamaa amejitega kaanguka, jua vile unaweza msaidia asimame tena, usimtupe nje. Bwana asifiwe. Maana maandiko inasema Mungu ako na uwezo wa kumshikilia tena asimame. Na anasema hata mwenye haki akianguka mara 7, anasema ataamka tena. Bwana awabariki sana.